Baraza hili pia linaazimia kumpongeza mbunge wa jimbo la Ilemela mama yetu Dr. Angelina Sylvester Lumbala Mabula, mbunge na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi MNEC, kwa kuwa kiungo imara kati ya serikali kuu na serikali za mitaa kwa kuhakikisha maendeleo yanatiririka kwa kasi kubwa na hapa jimboni. Baraza hili pia linaazimia kuwapongeza madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kuhakikisha wanatekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303. Salamu zetu za shukrani kwa viongozi wetu wa wilaya ya Ilemela, kwa viongozi tajwa hapa ni kuhakikisha ustawi wa maendeleo ya vitu unaendana na ustawi wa watu. Na hapa ningependa tu niseme jambo moja, kumekuwa na dhana kuwa tunajenga sana vitu, lakini lazima kwa mtu yote ambaye anaweza kujielewa, vitu hivi vinaenda kujengwa vina reflect maisha ya watu na jamii nzima. Leo hii tukisema tunajenga daraja, inaonekana ni kitu kimejengwa, lakini kinaenda kuwa na impact kwenye jamii kubwa ya eneo lile. Kikitengenezwa kivuko kinaenda kuleta changamoto au kinaenda kuleta matokeo chanya kwenye maeneo na kutatua changamoto inayowakabili. Kwa hiyo hivi vitu vinapojengwa vinaenda kuleta ustawi wa jamii katika eneo husika, na hivyo kurahisisha maisha na kukuza uchumi wa eneo hilo. Za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge wa jimbo la Ilemela na madiwani, kwa kufanikisha mradi wa madarasa 110 shule za msingi na sekondari ndani ya manispaa ya wilaya ya Ilemela, yakiwemo madarasa ya mfano na madarasa ya walemavu yenye thamani ya shilingi, yote haya yenye thamani ya shilingi bilioni 2. Kufikisha na kuhakikisha maji yanaendelea kuwa uhai. Kufikisha na kuhakikisha maji yanaendelea kuwa uhai wa serikali ya awamu ya sita imehakikisha kuwa upatikanaji wa maji safi na salama kwa kujenga matanki ya maji ndani ya manispaa ya Ilemela, kata ya Buswelu lenye uwezo wa kubeba lita takriban milioni 3 na lile lililopatikana kata ya Kiseke lenye thamani ya milioni 365. Hapa nataka niseme jambo moja ni kuwa matenki haya yanapojengwa yanaenda kutusaidia kupata maji. Miundombinu hii inayojengwa hapa inaenda kuturahisishia akina mama kwenda kupata maji, na pili pia kurahisisha huduma za kijamii na za nyumbani katika maeneo hayo. Kwa hiyo kipekee kabisa tumpongeze mbunge wetu wa jimbo hili la Ilemela Dr. Angelina Sylvester Lumbala Mabula kwa kazi kubwa, kwa sababu yeye amekuwa link kati ya serikali kule, kwa sababu ndio mwakilishi wetu bungeni, si ndio? Maana yake tukiona hiki kinakuja hapa kinaenda kureflect kwa jamii, amefanya kazi yake nzuri. Lakini pia mtashangaa kwa nini nasema pia Dr. Samia, kwa sababu pia fedha hizi zote zinaenda kwenye mfuko mmoja, si ndio? Nchi yetu yote ina mahitaji mengi, lakini tunapopata kile kidogo tutakachokipata kinatupa mapenzi, kinakuonyesha kweli tunakumbukwa na kuturahisishia yale ambayo yanaweza kupatikana katika maeneo hayo. Lakini jambo la tatu na msingi pia, sekta ya usafirishaji panarahisisha upatikanaji wa huduma katika miji. Baraza la Vijana wilaya ya Ilemela linatoa shukrani kwa wabunge wetu wa jimbo la Ilemela kwa kupatikana kwa stendi ya mabasi ya Nyamhongolo ya mabasi pamoja na daladala ambayo inapatikana kata ya Nyamhongolo ndani ya manispaa yetu ya Ilemela na yenye hadhi kubwa sana ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia ile stendi jinsi ilivyojengwa, kwa kweli tunapoelekea huku ingefaa hiyo stendi ya mkoa, ila sasa kwa kuwa vikao vinaendelea, tunaamini kuna siku itakuja kuwa stendi ya mkoa na hivyo kuwapiga bao ndugu zetu wa Nyamagana. Upatikanaji na ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kata ya Kiseke, kata ya Kirumba kuanzia Azania hadi Kabuhoro yenye zaidi ya kilomita 1 kwa shilingi bilioni 1. Barabara ya Bujumbura Kabuhoro yenye mita 800 iliyogharimu milioni 400. Ili daraja lijengwa pale ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini barabara pamoja na kituo cha magari ustawi kilichogharimu fedha hizo zaidi ya milioni ya 300 kata ya Buzuruga 390. Hii barabara pale Buzuruga mnaona pale tulikuwa na kituo cha daladala, si ndio? Kimeendelea kuboreshwa ili kuwekwa sawa, lakini pia ile kata ya Nyamhongolo tumeweka stendi kule kubwa sana yenye hadhi kubwa ya kimataifa. Lakini sasa pale lazima huduma ziendelee na kuweza kurahisisha mambo mengine ya upatikanaji huduma za kijamii yaendelee. Lakini jambo jingine la mwisho ambao katika Katika pongezi hizi za shukrani katika kuhakikisha maendeleo ya sayansi na teknolojia hayabaki nyuma, serikali ya awamu ya 4 pia imehakikisha upatikanaji wa maabara za kisayansi na za kisasa shule ya sekondari ya Dr. Angelina Mabula iliyogharimu shule ile nzima kwa kujenga pamoja na miundombinu yote imeenda zaidi ya shilingi bilioni 1.9 kufanikisha elimu kwa vitendo. Mwisho kabisa, kama baba wa taifa alivyosema, mwasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema maadui watatu wa taifa hili ambao ni ujinga, maradhi na umaskini. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula, mneki na waziri, pamoja na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi wamefanikisha upatikanaji wa vituo vya afya, zahanati katika mitaa na kata zinazounda wilaya hii ya Ilemela. Wametusaidia kupambana na hawa maadui watatu katika muda tofauti tofauti na kwa gharama tofauti tofauti. Kwa sababu tunapozungumzia adui wa ujinga, maanake tuwaelimishe vijana wapate elimu ili kuweza kuwasaidia waweze kuondokana na dhana hiyo, changamoto hiyo ya ujinga. Lakini pia adui ambaye ni maradhi, maanake hospitali, zahanati, vituo vya afya vinajengwa, maanake tunapambana kumuondoa adui huyu kwa kuhakikisha huduma za afya zinakuwa bora na salama, kuwarahisisha akina mama kupata zile huduma wakiwa na changamoto za aina mbalimbali. Lakini pia ya umaskini. Ya umaskini hii lazima uweze kuhakikisha unawatengenezea miundombinu mbalimbali. Viongozi kuwatengeneza miundombinu hii imetengeneza katika mazingira yetu tuliyopo. Maanake tunaona tunapotengeneza hizi barabara, maanake wafanyabiashara watoke watengeneze fedha, maanake miundombinu ya barabara wapite kwenye barabara ambazo zinawarahisishia kufika. Lakini pia kwenye vivuko huku, maanake wale ambao wako upande wa pili katika maeneo yetu haya waweze kuvuka, waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo maanake viongozi wao wameendelea kupambana na hawa maadui watatu: ujinga, maradhi pamoja na umaskini, kwa kuhakikisha huduma mbalimbali katika haya maeneo haya yanaweza kupatikana na kurahisisha maisha ya vijana na watu mbalimbali. Mwishoni kabisa niseme kuwa kuna watu watajiuliza kwa nini tunatoa pongezi hizi. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Ilemela unatoa pongezi hizi kwa sababu zifuatazo, takriban tatu. Moja kabisa, tunatambua nchi hii ina mahitaji mengi sana na rasilimali ni chache za kuweza kutatua changamoto hizi ndani ya nchi hii. Tunapokumbukwa au Mheshimiwa Rais anapoidhinisha fedha zije katika jimbo hili la Ilemela, maana yake tumekumbukwa katika ile keki ya taifa na sisi tuweze kunufaika nayo. Maana yake angeweza kuindozi iende sehemu nyingine, akasema hapana, wananchi wangu wa wilaya hii ya Ilemela kupitia jimbo mbunge wao wa jimbo hili aweze kuwasaidia na tuweze kunufaika kwa namna hiyo. Lakini jambo jingine ni kuwa tunapambana sana na mambo haya, kwa hiyo lazima tuhakikishe pia lazima viongozi wao wanahakikisha kuwa huduma hizi zinaendelea kuja na wanapambana kuhakikisha kuwa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kutekelezwa kwa kasi na spidi kubwa, ili kuhakikisha tunapoelekea 2025 tunakuwa tumekamilisha kwa hesabu hiyo ya asilimia hizo ambazo naamini mpaka kufikia 2025 ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwa rais wetu jemedari kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan tutakuwa tumetekeleza kwa 100% kabisa na kuhakikisha uchaguzi unakuwa mrahisi kutafuta kura za 2025 kuelekea 30 ambapo viongozi wetu wataweza kupatikana. Na kwa kusema hayo, tunasema kuwa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tutampigania Mheshimiwa Rais, tutamlinda sana kwa kuhakikisha popote pale tunapohakikisha kusema na kutenda, tutatenda kwa mujibu wa kuonyesha kuwa tunampigania na kumtetea Mheshimiwa Rais. Tunamtetea kwa sababu kubwa, yeye sisi ndio tuliopo. Yaani leo hii hatuwezi kuruhusu sisi na sisi wenyewe tuwe sehemu ya kumsema Mheshimiwa Rais, kwa kuwa sisi ndio sehemu tunatakiwa tuwe sehemu ya kumcomfort na kumfariji kwa kazi kubwa anayofanya, kwa sababu anakumbana na mengi. Sisi kama wanafamilia tukishiriki kwenye hilo tutakuwa tunamkosea sana. Kwa hiyo lazima tutoke kifua mbele, tumpiganie Mheshimiwa Rais, tumsemee vyema kwa kazi zake nzuri anazofanya, tumsemee vizuri Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula ambaye ni mbunge wetu, lakini pia na madiwani wetu. Kwa kipindi hichi cha mwaka 2025 tutakuwa mstari wa mbele kuwalinda, kuwasemea vizuri, ili kazi hii wanaoifanya ibaki kuwa alama katika chama chetu.